Mwambie Bwana lilitosha Kalvari. Msamaha wa dhambi zangu niliupata Kalvari kwa Yesu, kwa sababu alinipenda Mwokozi, akalipia gharama. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Unaweza kurudia maneno haya kumwambia pendo kuu, kwa kumaanisha kabisa.
Kwa sababu ya pendo la gharama. Tunakutukuza Mungu wetu, tunazidi kunyenyekea kwako, tukikiri ya kwamba tu wenye dhambi, tumekosa kwa kuwaza, tumekosa kwa kunena, tumekosa kwa kutenda, tumekosa kwa kujua na pasipo kujua. Utuoshe kwa damu yako Mungu wetu, tutakase kwa damu yako e Yesu, utukubali kwa kibali cha rehema na neema jioni ya leo. Tunahitaji kukuona wewe Mungu wetu, tunahitaji kukusikiliza tena. Usipotusaidia hatuwezi. Tumenyoosha mikono yetu mbele ya madhabahu yako Mungu wetu, ishara ya kusarenda. Hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna mamlaka zaidi itokayo kwako. Twakuomba Baba utusaidie, sema nasi kwa lugha nyepesi tena jioni ya leo. Tunakushukuru kwa siku ya jana ambayo imekwisha kupita. Asante kwa ajili ya siku hii mpya tena Bwana. Mafuta mapya uyaachilie ndani ya mioyo yetu, mafuta mapya uyaachilie katika madhabahu yako Baba yangu, kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa, aliye mdogo sana hata aliye mzee, kamhudumie sawasawa na mapenzi yako. Unalo kusudi la kila mmoja mahali hapa. Sema nasi Roho Mtakatifu, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Mioyo yetu tunaifungua kwako. Tusaidie Baba yetu na Mungu wetu kuyaelewa na maandiko. Tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwatendaji wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukisimama na damu ya mwana-kondoo ile inayotupa kushinda na zaidi ya kushinda, tukisimama kinyume na kila falme na mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza, nasimama kinyume na mapepo na majini, nasimama kinyume na kila namna ya ulozi na uganga na uchawi, nasimama kinyume na kila falme za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote ulikoshikilia, kokote ulikokaa, ninaamuru hizo nguvu zikaanguke chini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninazisenda kuzimu, ninazisenda kuzimu kwa jina la Yesu. Adui sikia, ninakusenda kuzimu na kazi zako na mipango yako na kila namna ya uzito na kila namna ya kusitasita na kila namna ya mtandao ninaukata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uliye mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu, njoo utufundishe, karibu tufundishe, karibu tuelekeze, karibu tufungue, karibu pamoja nasi, karibu tuhudumie, hudumie kila mmoja sawasawa na uwezo wa uelewa na ufahamu wake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nami niliye mtumwa wako jioni ya leo ninanyenyekea na kupungua, ninashuka kabisa mpaka chini, wewe Mungu wangu ukapate kuzidi. Nitumie kama chombo tu. Heshima, utukufu, tukuzo vinarudi kwako uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana praise team kwa huduma yenu njema. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Tupungiane kama tuna amani jioni ya leo. Haleluya. Geukie jamani, msemeshe tu kwa tabasamu basi, mwambie Yesu anakupenda. Haijalishi kuna wanaokuchukia, Yesu anakupenda. Alafu mwambie wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi. Wageni wetu wa mara ya kwanza, popote mlipo, tunaomba tupungiane. Imekuwa mara ya kwanza, ndio leo umefika kwenye semina, ndio leo mara ya kwanza. Wow. Wow. Jana nilitembea na kichwa kidogo katika kile kichwa kikubwa tunachotembea nacho, jifunze kufanyaje. Tuliokuwa darasani tangu Jumapili, mikono juu. Sasa nikisema hivyo kuna watu wanachungulia notes. Tuliokuwa darasani tangu Jumapili, mikono juu. Aha, tuko wengi. Okay. Tunatembea na kichwa gani? Jifunze kusamehe Na kuachilia kwa faida yako. Kumbe ukisamehe kwa faida yako. Na tumelenga zaidi kwenye kipengele cha uchungu. Na jana tukaona namna ambavyo kuna watu walikuwa na uchungu, walikuwa na shida, walikuwa na dhiki, wakamwendea Daudi. Wakati ambao Daudi naye yuko kwenye harakati za kumkimbia Sauli, lakini kuna watu wanamkimbilia Daudi wakielewa kabisa ndani ya Daudi kuna mafuta ambayo Mungu ameachilia. Yale mafuta yana neema ya kuwafanya waondoke kwenye dhiki zao, kwenye huzuni zao, kwenye uchungu wao. Kanisa haleluya! Kanisa haleluya! Na nikakwambia omba Mungu akupe mtu ambaye atafanyika jibu kwa changamoto au kwa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu afanyeje? Akukutanishe na mtu ambaye ana majibu ya changamoto au ya hitaji lako. Leo ninaomba tusogee mbele kidogo, na nikakwambia wakati niko hapa nilisikia habari ya kusemeshwa kwa habari ya kuombea mikono, wenye mikono mikono juu. Haleluya, haleluya. Sasa kuna wakati tukisema tupige makofi utahisi watu hawana mikono, lakini leo tuna somo la mikono na uhakika itapigwa sawa sawa. Haya, piga makofi. Amen. Twende kwenye somo letu la msingi, mlango wa 4, mistari yetu ya msingi, mstari wa 25, 26 na 27. Waefeso 4 25, 26 na 27. Kanisa tumefika? 1, 2, 3, tusome. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwena jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Kila mmoja kiungo cha mwenzake. Inawezekana uliyekaa naye hapo kushoto ni mkono wako, inawezekana wa kulia kwako ni mguu wako, inawezekana wa nyuma yako ni jicho lako, inawezekana wa mbele yako ni sikio lako. Kila mmoja kiungo kwa mwenzake. Na leo tutaongelea kiungo kimojawapo kwenye mwili wetu, mikono. Kama unaandika, andika kichwa kadogo tena kanachosema umuhimu wa kuombea mikono yako kama tumbo la uzazi. Umuhimu wa kuombea mikono yako kama tumbo la uzazi. Na unaweza ukajiuliza kwa nini niiombee mikono yangu kama tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linaweza kufunguliwa na linaweza kufungwa. Kanisa, haleluya. Tumbo la uzazi linaweza likafungwa, lakini pia tumbo la uzazi linaweza kufunguliwa. Na kadhalika mikono inaweza ikafungwa na mikono inaweza kufunguliwa. Biblia ninayosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28, sorry, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kanisa tumefika?
28 mstari wa 8. Ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Turudie tena, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kuombea mikono yako kama tumbo la uzazi. Tunapoona watu wanaoana, ndoa zimefungwa, tunachoombea hawa wanandoa ni baraka. Amen, amen. Tunawaombea wakabarikiwe. Miongoni mwa baraka ambazo tunawaombea ni watoto, lakini mafanikio katika maisha wanayoenda kuyaanza. Kanisa, haleluya. Na kama tunawaombea kubarikiwa, maana yake tunapoona kwa mfano watu hawa wamekuwa matajiri, wamekuwa na mali, wamekuwa na hiki, wamekuwa na magari, wamekuwa na magorofa, lakini pengine hawakupata neema ya watoto. Utasikia mtu anasema wana kila kitu, lakini wangapi tumesikia hiyo lugha? Ukishasikia lakini, ujue pana upungufu fulani, pana kitu fulani kinamisi. Na sijajua Mungu anafanyaga nini, ila yeye atabaki kuwa Mungu. Kuna watu ambao utakuta kiukweli hali yao ya maisha ni ya chini kabisa, ni ya kawaida sana, lakini Mungu amewabariki kwa uzao wa kutosha. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Mungu ana maana anapoongea na Adam na Eva kwenye kile kitabu cha Mwanzo, anaposema mwende mkazae na kuongezeka. Kanisa, haleluya! Mwende mkazae na kufanyaje? Anasema aliumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanaume na mwanamke. Mwanzo 1:27 na 28. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Roho ya maongezeko imeachiliwa kwa mwanamke na mwanaume. Kanisa, haleluya! Roho ya maongezeko imeachiliwa kwa mwanamke na mwanaume. Ndio maana unaweza kukuta baba na mama wameoana, lakini Za vitu mbalimbali, mashamba, mifugo, kitu kingine chochote kile, huo mlango wa maongezeko umeachiliwa katika mikono yetu. Ndipo anaposema katika Kumbukumbu la Torati, mahali ambapo tumesoma, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Haleluya, haleluya. Kumbe baraka zinapokuja juu zinategemea mikono kuziingiza kwenye ghala, kwenye store, kwenye mahali ambako zinatakiwa zifike, mikono. Amen, amen. Amen, amen. Na nikakwambia tumbo, kwa maana mikono ni kama tumbo la uzazi. Yako matumbo yamefungwa, na tumesoma kwenye Biblia baadhi ya watu ambao matumbo yao yalikuwa yamefungwa na baadaye yakafunguliwa. Tunao akina Ana, tunao akina Sara, tunao akina Elizabeth, walifungwa matumbo yao, lakini baada ya muda Mungu aliwakumbuka akafungua matumbo yao. Aha, kama mikono yetu ndiko ambako Mungu amekusudia kuachilia baraka, uwe na uhakika mikono yako inaweza ikafunguliwa na mikono yako inaweza ikafungwa. Na jioni ya leo tunaenda kumwambia Bwana, chochote kilichofungwa kwenye mikono yetu kikaachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mikono inapokuwa imefungwa, uwe na uhakika maisha ya huyo mtu yamefungwa. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikono ya mtu ikifungwa, maisha ya huyo mtu yamefungwa. Utaniuliza kwa nini mwalimu? Nitakujibu. Kitabu cha Mithali 3:16. Mithali 3. Tumefika kanisa? Kanisa tumefika? Sema amen kama wengine hawajafika, wengine hawajasoma, na inawezekana hawajajua ni wapi. Mithali 3:16. 1, 2, 3. Ana wingi wa siku katika mkono wake, utajiri na heshima katika mkono wake wa. Mikono yako imebeba taarifa muhimu za maisha yako. Mikono yako imebeba taarifa muhimu za maisha yako. Na tukumbuke sisi ni watoto wa Mungu, na Mungu Baba yetu mwenyewe anasema, nimekuchora katika kiganja cha mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anaweza akaweka taarifa zako kwenye kiganja chake, uwe na uhakika kwenye kiganja chako kuna taarifa zako muhimu kuhusu maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mikono ni kitu cha kuchunga na kukiombea sana, kwa sababu ndipo palipo na taarifa zako. Anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kila mtu ana hizo pande. Amen, amen. Una upande wa kushoto na una upande wa kulia. Na huku kulia kuna jicho la kulia, kuna sikio la kulia, kuna vidole vya mguu wa kulia, kuna jicho la kulia. Na huku kushoto kuna jicho la kushoto, kuna sikio la kushoto, kuna hiki na hiki na hiki. Sasa kuna watu ambao Mungu anaweza akasema nao kwa ishara mbalimbali, lakini kwa sababu hawajui taarifa zao zimefichwa ndani yao wenyewe, wanadhani ni kitu cha kawaida tu, kimewapata tu, kinatokea tu. Kumbe kuna taarifa ambazo Mungu anakupa kupitia mkono fulani. Wako watu ambao wakiwashwa mikono, na wengine mko hapa mtaniambia, akisema Mimi mkono wangu wa kushoto ukiwasha pesa inatoka, sijui ndio inatoka, sijui inaingia, sijajua, mtaniambia hapa. Wangapi ambao mikono huwa inawasha? Ngoja nivae na miwani waone vizuri. Mikono inayowasha hapo hapo. Aha. Kushoto inapokea? Kila mtu ana aina yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna taarifa, si ndio? Kushoto pengine wengine kushoto ndo wanapokea, wengine kushoto ndo wanatoka, kulia ndo wanapokea. Inategemea taarifa. Lakini ni nini ninachotaka uangalie? Kwenye mkono kuna taarifa ambayo Mungu anakupa. Kuna kitu kinaingia, kuna kitu kinatoka. Amen, amen. Sasa hiyo tunaielewa kwa haraka sana wewe. Lakini kuna vitu ambavyo inawezekana Mungu anaongea na wewe pasipo wewe kujua. Na leo naomba niseme kasiri kadogo, lakini kakubwa kataka kukusaidia. Kanisa, haleluya. Kila mtu ana mkono. Nimeuliza mkasema kila mtu anao. Kila mtu ana vidole. Haya, vidole vitano juu. Okay. Wangapi tunafahamu kwa habari ya nyota? Nyota tunafahamu nyota. Sasa kuna watu nikishasema hivyo wameshaenda kwa mganga wa kienyeji. Nyota. Ningekwambia unichoree nyota, itatoka na pembe ngapi? Good. Pigia makofi aliyejibu haraka. Ukisoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa pili, utakutana na watu wanaoitwa mamajusi ambao walipata taarifa kupitia nyota kwamba Yesu amezaliwa, na hawakuambiwa na mtu yote, ila kuna nyota ambayo ilikuwa imebeba taarifa. Hiyo nyota ilikuwa katika mbingu za wakati wao, wakaiona, wakaifuata mpaka wakafika kwa Herode. Hii inamaanisha nini? Kila mtoto anayezaliwa ana nyota yake, na wewe una ya kwako na mimi na ya kwangu. Mlioko hapa mtanisaidia ambao mliwahi kuzaa au mmezaa au mna watoto, lakini na mimi nina uzoefu kwa sababu na mimi ni mama. Mtoto yoyote anayezaliwa, labda unisaidie, sijui wa huko, wangapi waliwahi kuzaa watoto alafu walipozaliwa walizaliwa wamekunjua mikono namna hii? Wanawake, wanaume hawajui. Tumpigie mama makofi. Mama ametikisa, yule mama ni mtu mzima pale, ametikisa kichwa akasema no, no, no. Mtoto anapozaliwa amekunja ngumi yake, maana yake ameshikilia nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wako ni nyota yako. Mwambie mwenzako mkono wako ni nyota yako. Tumekubaliana nyota ina pembe tano na vidole ni vitano na vidole viko kwenye mkono. Kwa hiyo katika mkono wowote ule una pembe ambazo Mungu amekusudia zipite hapo kuachilia baraka zako. Kanisa, haleluya. Tuliosoma zamani, sijajua sasa hivi kama majina yamebadilika, lakini ninajua tuna kidole gumba. Walio na kidole gumba, kidole gumba juu. Haleluya, haleluya. Kidole gumba ni kidole ambacho ndani yake kimepewa umiliki. Ndio maana hata ambaye hajaenda shule akiamua kuuza shamba ataambiwa kama hujui kuandika, tia dole gumba. Hii ni kuonyesha ya kwamba huyu ni mmiliki wa shamba linalouzwa. Kwa hiyo kwenye nyota yako kidole gumba mkononi mwako kimepewa nguvu ya kumiliki, na uwe na ufahamu huu ya kwamba kila mtu ana kidole gumba. Inategemea ulimwengu wa roho ni nani ana nguvu kuliko mwenzake, ili kumwingilia na kuvuruga amiliki au asimiliki. Amina. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Tuna kidole cha pili kinachofuata kinaitwa shahada. Hivi ni hivyo? Hiki si shahada? Nimesoma zamani lakini nakumbuka. Ndio maana nimesema inawezekana majina yalishabadilishwa. Enzi zetu kiliitwa shahada. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kidole Amen. Nimekwambia nyamaza. Amen, amen. Sasa inategemea kwenye ulimwengu wako wa roho, nani mwenye mamlaka zaidi yako. Kuna mtu akisimama akaongea, watu wote wanakaa kama wako kwenye beseni la kuogelea. Halafu kuna mtu akikaa, watu wanaendelea kufinyana na kuongea na kupiga stori na kuchati. Means mamlaka yake wakati huo au eneo hilo haina nguvu. Ndio maana enzi zetu sisi, baba alikuwa akiingia kila mtu na kona yake. Lakini mama anaweza akaja kuta bado tunacheza rele na tunaendelea tu. Haimaanishi mama hana mamlaka, lakini nani mwenye nguvu? Amen, amen. Amen, amen. Kinachofuata kinaitwa kidole cha kati. Hichi ni kidole ni kirefu kuliko wenzake, utadhani chenyewe kinakula kuliko wenzake. Lakini hicho kimebeba nafasi ya uongozi. Na kila mtu ana uongozi mahali fulani. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya kuongoza hata kama ni watoto wadogo. Amen, amen. Kinachofuata kinaitwa kidole cha pete. Ni kidole kilichobeba maagano. Agano la ndoa liko pale. Hata kama wewe ni padri au ni sister, ikifika saa ya kiapo kwamba hautaolewa, bado atakuvisha pete ya kiapo. Kwa hiyo mtu akitaka kuvuruga eneo la ndoa, hatapitia mlango mwingine kwenye mkono wako isipokuwa ni kwenye mlango wa kidole cha pete. Na hapo ndipo utakuta mwingine anakuambia nasikia kidole kinaniuma uma, kinaniuma uma. Alafu unaona ni kawaida tu. Kumbe kuna kitu kinakupa taarifa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kinachofuata ni kidole kidogo, kinaitwa kidogo. Lakini hiki kidole kina nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ndicho kilichobeba kibali. Sema kibali. Kibali. Mtu akitaka kukuvurugia kibali chako pale kazini, kwenye biashara, kwenye jambo lolote lile, hatapitia mlango mwingine, ila ataingilia kwenye mlango wa kibali kwenye ulimwengu wa roho kukuvurugia, ili usikubalike, ili usifae, ili usifanye chochote kile. Mlango unaotumika ni mlango wa kibali, na ndiposa unakuta anasema mimi sina kibali, mimi sina kibali. Ukiona huna kibali, ingia kwenye ulimwengu wa roho, search kwenye network ya kwako, nani ameingia kuvuruga nini? Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa nyota ya mtu au maisha ya mtu yako kwenye mkono wake mwenyewe. Na ndiposa utakuta kuna watu ambao ni wagumu sana kukupa mkono kwa sababu wanajua kuna watu wanacheza na nyota za watu. Hili somo kama una sikio sikiliza vizuri, litakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkono wangu, mkono wako umebeba taarifa muhimu za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kusikia hii lugha? Hili jambo nimenawa mikono. Mchungaji tu amesikia. Sioni hatia ya mtu aliamua kutumia ishara ya kunawa mikono. Maana yake hili jambo, hatia isiwe juu yangu na iwe juu yenu na watoto wenu. Vijana mlioko mahali hapa, mtakubaliana na mimi, wa kike na wa kiume. Kuna watu ukisalimiana nao anakukuna kwenye kiganja cha mkono wako.
Unaelewa. Alafu huku nyuma unaweza kuona hili ni baba nani? Sasa inawezekana mwingine hajajua nini kimeendelea, lakini mkono umetoa nini? Taarifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika mikono Mungu anapitisha taarifa mbalimbali. Kwa hiyo uwe makini unapoona changamoto. Kwa mfano, unasikia mkono wa kulia au upande wa kulia unapata shida fulani, hujaelewa, lakini kuna signal ambazo huelewi. Mara mguu sijui umefanya nini, mara goti sijui umefanya nini, mara sijui bega limefanya nini, mara sijui umeota ndoto kuna kitu kimepiga mkono sijui wa kushoto. Nenda haraka kwenye maandiko, angalia kushoto kumebeba nini, kulia kumebeba nini. Moja kwa moja ingia rohoni, kagua uone ni wapi na adui anatafuta nini. Ikiwa ni mkono wa kulia, pengine unasikia maumivu goti la kulia, mguu wa kulia, nyonga sijui ya kulia, kulia, uwe na uhakika kuna namna ambavyo maisha yako yanatafutwa. Uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mkono wa kuume kuna nini? Mikono yako ni silaha ya vita. Zaburi ya 144. Zaburi ya 144 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupi. Mnaniangusha darasa. 1, 2, 3, tusome. Kama una sauti soma, kama una nyamaza. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mikono yako isipojua kupigana vita vya rohoni, inawezekana ukajikuta unapigana vita ya hewa, yaani unapambana kitu ambacho hakipo, kwa sababu mikono yako haijafundishwa vita. Kumbuka nimekwambia siri iliyo katika mikono. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha jambo fulani, haraka nyanyua mikono na umsihi Mungu aingilie kati kukufundisha vidole kupigana, vidole kupigana. Anasema vidole vyangu kupigana, afundishaye mikono yangu vita. Mwambie Bwana akufundishe vita. Vita inatokea upande wa kushoto, vita inatokea upande wa kulia, vita inatokea kwenye uchumi, vita inatokea kwenye ndoa, vita inatokea kwenye kibali, vita inatokea kwenye uongozi, kwenye nafasi za kazi, maeneo maeneo. Mungu akufundishe kupigana na vidole vyako ambavyo ni nyota yako, ambavyo vimebeba milango ya mafanikio yako. Ujue kupigana rohoni, usije ukaanza ngumi za akina nani yule Tyson. Usitoke hapa ukasema mwalimu ametufundisha tukajifunze kupigana. Ninasema jua kupigana rohoni. Unapogundua ni lango lipi limeingiliwa, ingia rohoni, pigana upande huo mpaka uhakikishe umetoka na ushindi katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Usipojua kupigana, utakuwa unapigana na vita isiyo sawasawa, au unapigana kinyume cha yale mapigano ambayo umetakiwa kupigana. Ndiposa utakuta mtu asiyejua vita anaamua kushindana na mahali ambapo siko kwenyewe kabisa. Adui amelenga kushoto, wewe unalenga kulia, utapigwa. Amen, amen. Tumwangalie mtu mmoja kwenye kitabu cha Luka 13. Luka 13 ule mstari wa 13, 11 mpaka 13.
Tumefika kanisa? Kanisa tumefika? Amen, amen. Amen, amen. 1, 2, 3, sauti twende. Amen. Naye akamtukuza Mungu. Angalia, huyu mtu alikuwa na pepo la udhaifu. Mgongo ulikuwa umepinda kwa miaka 18. Wenye miaka 18 mlioko hapa tusimame. Miaka 18. 1 mpaka 18 mpo? Ndani hakuna watu wa miaka 18. Asante sana. Tuko wazee zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria kwa miaka 18. Huyu mtu amepinda mgongo namna hii. Miaka 18 anatembea. Nina uhakika hata watu walipokuwa wanaulizia, walikuwa wanaulizia kwa yule aliyepinda mgongo. Kwa sababu watu wana tabia ya kuwapa watu majina kulingana na udhaifu wao. Amen, amen. Na pengine wakamwambia mifupa yako imepinda, imesagana, imefanya 1, 2, 3. Lakini hiyo vita ambayo alikunywa dawa kwa miaka 18, kumbe ni pepo la udhaifu lilikuwa limekaa hapo mpaka Yesu alipokuja kubandika mkono na kulichomoa. Nami nakuombea kwa jina la Bwana, mahali popote adui alikokupindisha kwa miaka ya kutosha, jioni ya leo Mungu na akuguse uweze kuinuka tena kwa jina la Bwana. Haleluya. Sijajua una ugonjwa wa namna gani, sijajua una changamoto gani kwenye afya yako, lakini ni maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba huo mkono wa Bwana ukuguse na uachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, haleluya, haleluya. Pepo linaweza likakaa mahali na watu wakakubaliana nalo kwamba hii ni changamoto yake, hili ni tatizo lake, na madaktari wamethibitisha, kumbe ni pepo limekaa. Na kuna watu mnakunywa dawa hapa, tukifika kule nyumbani utafikiri kuna kafamasi kadogo, na unasema huu ni ugonjwa wangu, huu ni ugonjwa wangu, kumbe ni pepo la udhaifu limekaa tu hapa. Mwambie Mungu, fundisha mikono yangu kupigana na vidole vyangu kupigana vita, ili kinapokuja cha namna yoyote ile niweze kugundua haraka hiki ni nini. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na kuombea kwa jina la Bwana, popote ulipofungwa, Bwana na akufungue kwa jina la Yesu. Bwana na akufungue kwa jina la Bwana. Bwana na akufungue kwa jina la Bwana. Mikono ina uwezo wa kuhamisha nguvu toka mtu wa kwanza kwenda mtu wa pili. Mikono ina uwezo wa kuhamisha nguvu toka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Yesu aliweka mikono yenye nguvu juu ya aliyekuwa na pepo la udhaifu, akanyanyuka, akanyoka mgongo. Nguvu ilikuwa kwenye ile mikono. Marko 16, 17, 18 anasema mtaweka mikono juu ya Mimi ni afisa mzima na kitambi changu niende nikaeke mikono pale mara nibinuke nani? Unakaa kwenye kiti. Ukikaa kwenye kiti, ile nguvu ikishapita imepita. Ikija ni machi nyingine iliyobeba nguvu nyingine ya kitu kingine. Usijichanganye kutaka kuombewa macho wakati birika limetibuliwa kwa ajili ya tumbo. Upako wa tumbo ni wa tumbo, upako wa macho ni wa macho, na upako wa mgongo ni wa mgongo. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana juzi niliwaambia muwe makini sana, na hapa nikasema mna neema kwa sababu kunapita neno la maarifa mara kwa mara. Unaposikia ninataja kitu fulani, connect mara moja, kwa sababu ile nguvu inaachiliwa kwa ajili ya lile jambo kwa wakati huo. Ukinifuata pale ofisini, sina kitu hata kumi. Bwana Yesu asifiwe. Sina kimeshushwa kwa wakati ule, kimekosa walaji. Alisemaje Yesu aliposema, alitoa ule mfano wa mtu aliyealika, aliandaa akaalika waheshimiwa, saa ikafika wakaanza kutoa uzuri. Oh, mimi nina nini? Oh, mimi nina nini? Sasa nisiwe tabu. Nendeni kwa barabara, kamateni kila anayepita, waje wapate msosi waondoke. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo mikono ina uwezo wa kuhamisha nguvu kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Aha. Kama nguvu ya Mungu inaweza ikatoka kwako ikaenda kwa huyu, uwe na uhakika hata wachawi na washirikina na waabudu miungu wana uwezo kuweka nguvu kwenye mikono yao, na unaposhikana naye nguvu inahama kutoka hapa kwenda pale. Na ndio maana ninasema ujifunze kuiombea mikono yako. Ifunike mikono yako na damu ya Yesu, kwa sababu hujui utakutana na nani. Na wakati mwingine wameshajifukiza, wamejilengesha, amepanga kabisa, nataka nikutane na Baraka, anajifanya anajua kuomba sana. Hiyo nguvu mimi nikikamatana naye nimemmaliza. Akija, Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana, oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Leo Mama Maguta ni nini kimempata? Kumbe ndani anajua alichokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mkono wako ni nyota. Inawezekana ameona kibali kilichoko kwako na hana namna ya kukushika. Kwa hiyo akija akikushika mkono, ameondoka na vya kwako. Nguvu inahama kutoka mkono mmoja kwenda mkono, amini, mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Unaua kisasi, unaua 1, 2, 3. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mama mmoja alikuwa anakuja nyumbani kwangu mara kwa mara. Mama huyu ameokoka. Anasema ameokoka, sababu wokovu wa mtu ni mtu binafsi. Ndio maana nimerekebisha haraka. Anasema ameokoka. Tena anaabudu kwenye makanisa ya kiroho. Kwa hiyo ni rahisi kabisa ule mwamvuli kuutumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akawa akija nyumbani kwangu anaomba 1000 au 2000, haombi hela zaidi ya hiyo. Atakwambia nyumbani naitwa Mama Beti. Mama Beti, naomba unipe 1000, mtoto hana nauli. Naomba unipe 2000 nikanunue sukari, watoto hawana chai. Kwa hiyo 1000 sio tatizo kwangu, 2000 sio tatizo kwangu. Nikawa ninatoa ninampa, sina shida mpendwa. Naona umetoa na sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nikimpa hiyo hela, kwanza nilikuwa sijaelewa. Nikimpa 1000 au 2000, nitapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, nitatafuta mpaka 200 kwenye mfuko na pochi zote nitakunguta kutafuta wapi nitapata 500. Hivi kuna mtu ananielewa?
Ndoto kwenye mambo mbalimbali. Nikaota kambwa kadogo kamekuja. Kale kambwa kakawa kanang'ang'ana kung'ata huku kwenye mikono huku. Kila nikifukuza anang'ang'ana mikono, anang'ang'ana. Nikajiuliza hata kambwa vipi? Mbona kang'ang'ana? Yaani hivyo napambana kwenye ndoto. Kwa nini kanang'ata tu kwenye mikono? Kwa napambana nako kanang'ang'ana, kanang'ang'ana, kanang'ang'ana. Mwisho wa siku nikafanikiwa, nikashika ule mdomo yule mbwa, nikauchapa kwenye ndoto. Asubuhi, hodi. Alinikuta ninaosha vyombo. Nimesimama kwenye sinki hapo naosha zangu vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Za uzima mnaendeleaje? Salama. Wakati ninaendelea kuosha vyombo na yeye ananisemesha, ile ndoto ikapita. Pa! Roho Mtakatifu nini? Kambwa kenyewe ni aka. Okay. Akaniambia naomba unisaidie shilingi 2000. Nikamwambia haina shida. Sasa hapo nimeshapata uhakika wa rohoni kwamba hii ndo yenyewe. Nikaingia chumbani nikachukua ile shilingi 2000. Niliisemesha. Niliisemesha. Nilimwagia damu ya Yesu ya kutosha. Nikasema kama ndo kimbwa chenyewe na kipasua pasua vipande vipande. Nikapeleka shilingi yangu 2000 kwa uaminifu nikamkabidhi. Wapendwa watu wa Mungu, mwaka mzima uliishi, sikumuona yule mama, sikuona ukame, na mambo yangu yanaenda vizuri hata sasa kwa utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sijajua ni nani ulimpa nini na anaondoka na nini kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Jifanye baba huruma tu. Baba huruma. Na wababa Mungu awaponye kwa sababu mnatoa hata muulizi wala mama mnatoa tu. Mwisho wa siku sisi tunasota huko ndani, kumbe nyewe mnawapa watu ambao hata hatujui ni kina nani mnawapa, asikia na fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwaambia mnapochukua mikopo toeni sadaka. Sio unachukua mkopo unauweka kwenye biashara, itazama kama kile chuma na wakuinua hakuna. Hela yoyote unayoitoa mahali popote, hata kama unatoa kwa mama yako na baba yako, ombea kwanza. Kuna watu mmepigwa kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye maeneo ya muhimu kwa sababu ya watu mliowapa vitu. Sasa hiyo ni pesa. Kuna wapendwa wa mama wachungaji wenzangu wana huruma, anakuja mdada wa kazi ametoka huko alikotoka, unamhurumia, jamani, kamekuja akana hata nguo, kuna hizi nguo hapa, ngoja nimpe. Husiombei, hujui ametokea wapi, hujui amebeba madhabahu gani, unampa. Baada ya kumpa, mziki wake unauelewa. Lakini pia niongee na wababa ambao mnafuliwa nguo na wamama. Nyumba nyingi zina kesi hizi mbili, socks na handkerchief. Wangapi tunakubaliana na hiyo lugha? Walio kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kesi kubwa ndani ya nyumba, socks zangu ziko wapi? Au unakuta socks moja moja haionekani. Unanunua dazeni ya handkerchief kwamba huyu mtu akienda basi awe nayo aende. Lakini tukizitafuta zile handkerchief baada ya muda fulani hazionekani. Ni nini? Zinajulikana zile handkerchief zimefutia jasho. Kwa jasho utakula. Jasho lako linapopelekwa kwenye eneo fulani, likafanyiwa kazi kwenye madhabahu fulani, nakwambia utasota na kusota na kusota. Upige hatua, soksi haionekani, soksi imeliwa na paka, soksi. Hatua huko siendi. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwa hiyo mikono ina uwezo wa kuhamisha nguvu Mabaya ambayo yamekusudiwa na madhabahu za giza. Pointi namba 4, mikono yako imebeba mafanikio yako, imebeba hatima yako. Mikono imebeba mafanikio, mikono imebeba hatima. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kwa sababu ya muda na natamani tuombe. Hili somo inawezekana lisiishe leo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hizi ni habari za Yusufu. Alipouzwa, Biblia inasema aliuzwa mikononi mwa nani? Mwa Ishmael. Mikononi mwa Ishmael. Alipouzwa wale jamaa waliona amepata dili, na wenyewe wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Potifa naye akaona amepata dili. Biblia inasema tangu alipouzwa kwa mkuu wa jeshi la Farao huko, alipomweka kwenye ile nyumba, mambo yake yalienda vizuri. Kwenye mikono ya Yusufu kulikuwa kumebeba baraka. Kwenye mikono ya Yusufu kulikuwa kumebeba mafanikio. Yule jamaa akaona hili dili nimepata ni dili la kueleweka. Tangu huyu jamaa ameingia nyumbani kwangu, ninayaona mafanikio kupitia mikono yake. Mikono imebeba mafanikio. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa lugha nyingine, mikono ya Yusufu iliachiliwa roho ya mafanikio, roho ya ustawi. Na baada ya bosi wake kuona hayo, anasema akayaweka mambo yote wapi? Mkononi mwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, wacha mikono yako iwe ni mikono iliyobeba mafanikio kwa jina la Bwana. Hamjanielewa. Ninamwomba Mungu ninayemtumikia, mikono yako iwe ni mikono iliyobeba mafanikio kama ya Yusufu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kama iko mikono iliyobeba mafanikio, uwe na uhakika iko mikono iliyobeba hasara. Ukisoma kitabu cha Yona, wangapi mmewahi kusoma kitabu cha Yona? Hata wajui kiko wapi. Ukisema tutafute hapa tutakesha. Ngoja nisome mwenyewe. Yona 1:8. Wangapi tumefika? Ndipo wakamwambia. Haya ni maswali mfululizo aliyoulizwa Yona baada ya kuingia kwenye merikebu. Na alipoingia kwenye merikebu, mambo yakaharibika, upepo ukavuma, kontena zikatupwa baharini, mambo yakawa si mambo tena. Wakajiuliza haya mambo ni nini? Wakapiga kura, ikawaangukia Yona. Kuna Yona akiingia kwenye biashara yako unafunga duka. Kuna Yona akiingia kwenye nyumba yako kama mdada wa kazi, ndoa inavurugika. Kuna Yona akiingia kwenye eneo la uchumi, uchumi wako unayumba. Kuna Yona ukifanya urafiki naye, mambo yako yanakwenda mrama. Muulize mwenzako, nani yuko kule kwako? Nilipoolewa nilikaa muda wa kutosha bila kupata watoto. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na watu wa aina mbalimbali. Kuna mtu akiingia nyumbani kwako kila mara, sio kila siku, kila mara utanunua vijiko. Mbona mmecheka? Unajiuliza hivi vijiko vinaenda Watoto kunywa vikombe vya plastiki eti kwa sababu unalinda glasi zako. Angalia nani yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wana mikono akishika amepasua, akishika amepasua, akishika amepasua. Hiyo mikono ina shida gani? Kuna watu ukiwanunulia simu leo, simu wiki moja ni ndefu, na mchungaji ana simu. Ile simu imeenda wapi? Imepotea, imedondoka, imepasuka, imetumbukia kwenye maji. Na kuna mtu ukimnunulia ile simu ya kitochi ile, tunazijua zile, ataitumia mpaka zile button unajaribu kuangalia A iko wapi. Haleluya. Amen. Kuna mikono inajua kutunza, kuna mikono haijui kutunza. Kuna mikono iliyobeba hasara, kuna mikono iliyobeba faida. Kuna mtu ukimpa gari namba gani sasa hivi iko kwenye mtandao, kwenye nani? Iye namba E sasa hivi, si ndio? Ukimpa gari mpya namba E ngapi ngapi ngapi, nihesabie mwezi, ile gari imechakaa kuliko ile namba A ya kwangu. Mimi natembelea A, yaani imeshapita A B C D, mimi bado niko na A yangu. Lakini kuna mtu unakutana na gari E, unaiangalia mpaka unajiuliza, wamekosea kumbandikia hii plate number au ni kweli? Mikono ya uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hii mikono iliyobeba hasara, na usipokuwa na macho ya rohoni na ukatambua ni la mtu wa namna gani, unaweza ukajikuta unaingia kwenye madeni tuliyotoka jana, kwa sababu unamkabidhi mtu ambaye mikono yake imebeba hasara. Kanisa, tunakumbuka tulikopita jana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa waliokuwa na Yona wakakaa chini, ikabidi wamhoji kwanza, wewe kazi yako ni kazi gani? Hiyo mikono inafanyaga kazi gani? Lakini swali la pili, wakamuuliza nchi yako ni nchi ipi? Tuko huku duniani tunaelewa kuna nchi maskini sana na kuna nchi tajiri sana. Umetoka kwenye kabila gani? Tulikotoka nilisema wakati Roho Mtakatifu ananipa ujumbe wa kuja hapa nilipambana kidogo. Sasa unajua ninaenda Iringa kwa watu wenye hasira na uchungu, alafu naniambia nikawaambia habari hizo, ninaendaje? Kwa nini? Kuna mikoa ina watu ambao wana umaarufu fulani fulani. Amen, amen. Niwachokoze nisiwachokoze? Mmeniruhusu kuchokoza? Mtasema wenyewe, mimi sitasema. Kabila gani ni wachapakazi sana katika taifa la Tanzania? Wasukuma. Okay, kuna makabila mengi mengi, lakini yapo ambayo unayajua. Hata nikioa huko nimechukua jembe. Amen, amen. Okay. Kabila gani tunajua kwa kweli ukienda kuoa kule? Nyie watu nyie. Au nyie hamtembeaje? Wewe sema tu.
Sio mimi nimesema, sio mimi sijasema mimi. Haleluya. Tusijisikie vibaya, sio wote, lakini huwa kuna mwavuli unaofunika. Amen, amen. Ukiona mama mdogo mdogo, na kusikia hiyo lugha. Amen. Kuna baadhi ya makabila ndani ya taifa hata mpe kazi wanataka pesa, lakini kusota kufanya kazi hawataki. Kule nilikotokea jirani, watu hata kupiga msuli tu. Waendeleaje ya? Siwezi kulima mie. Okay, huwezi kulima, unataka kula. Nilimwajiri mtu mmoja wa huko pwani. Wala sisi siku nyingi karibu nataka kuja huko. Nikamwambia naomba usaidie kupalilia hichi kieneo hapa. Mahindi nimepanda eneo dogo tu, usaidie kupalilia. Jamani, alilima hatua kama kadhaa. Mimi niko ndani ananipigia simu, anambia, mama, tayari. Tayari. Nikamwambia nakuja. Nikakuta amelima hatua hizi. Ananiambia, jua linawaka, kwa hiyo naenda kupumzika, nitakuja jioni. Ni saa 3 asubuhi. Nikamwambia sikupi hela mpaka umalize eneo lote. Amemaliza nikiwa hapa, ananipigia simu ile kazi. Nimemaliza. Nikamwambia ngoja nimwambie baba angalie kama umemaliza nitakutumia hela yako. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo jamaa wakauliza, wewe ni kabila gani? Kuna makabila ukikaa nao ni hasara. Baadhi ya watu wa hilo kabila, nimerekebisha. Sio wote wavivu. Sio wote, sio wote, sio wote wavivu, ila baadhi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu ametupa nguvu katika mikono ili tuweze hata kutunza vile anavyotupa. Sio watu wa hasara, tusio watu waharibifu. Una simu, una gari, umepewa nyumba, umepewa mtaji, umepata biashara, itunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mikono Mungu amekupa imebeba mafanikio yako. Wangapi tumekutana na watu wanasema, jamani, huyu mtu ana mkono wa ufugaji. Amen. Huyu mtu ana mkono wa kulima, wa kilimo, sio unataka kulima au kilimo, mimi sijui. Lakini akienda shamba kinaeleweka. Naiombea mikono yako iwe ya ustadi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu ziko katika mikono yetu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kitabu cha Ezra. Utanielewa tu leo. Ezra 4. Tumefika? Sasa watu wanatafuta Ezra karibu na Ufunuo. Tumefika? Amen upande huu. Hapa amen mbili, mbili, tatu. Basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari ya baba katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi na mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Mstari wa 4, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Roho ya kudhoofisha. Anasema ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Iko mikono inaweza kuachiliwa roho ya kudhoofisha. Kile unachokishika hakikui, hakiendelei. Kuna watu wengi nimekutana nao wanasema, mtumishi, kila ninachofanya mimi hakifanikiwi. Nikianzisha biashara inakufa, nikijaribu kufanya kile hakiendi, nikigusa hiki hakisogei, nikifanya vile hakiendi. Nini kimetokea? Mikono imedhoofishwa. Mmenikasirikia? Mmenikasirikia? Kile unachokifanya hakiendi. Biashara imedhoofishwa, uchumi umedhoofika, afya imedhoofika, watoto muhimu hamuelewani. Kile unachokifanya, umeanza ujenzi mpaka tofali zimebadilika rangi. Kuna watu wanapeleka tofali site kwa mbwembwe za kutosha. Kumbe pale kwenye kile kiwanja ulichopeleka kuna mtu ameweka mpango wa kukudhoofisha usijenge. Tangu umepeleka zile tofali mpaka zimekuwa nyeusi na kijani, hujawahi kurudi, huone mpendo wa kuweza kuendelea. Umepeleka mchanga, mvua imeubeba wote, kokoto watoto wanachezea. Nini? Umedhoofishwa. Nimalizie leo au kesho? Leo. Mko tayari kwa muda wa maombi? Tutasukuma vya kutosha. Wangapi wanasema tuishie hapo tumalizie kesho? Ha? Nimeruhusiwa. Tunaendelea. Asinyanyuke mtu. Nitaweka walinzi pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walidhoofisha mikono ya watu waliokuwa wanamjengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kulikuwa kuna wivu, kuna kakinyongo, wamenyimwa wasijenge pamoja nao, na sasa wakaenda walikoenda, wakadhoofisha mikono na tena wakawasumbua. Kuna watu mnasumbuliwa na majirani zenu kuliko kipele cha mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwaga maji kosa, ukienda hivi hivi, ukifanya hivi ha, ukienda hey. Sasa tatizo ni nini? Kuna namna ambavyo anatafuta kukudhoofisha. Kwa nini wewe uje ujenge hapa? Kwa nini wewe huwezi kufanya moja mbili tatu? Kwa nini wewe unatoka na gari? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini zinaleta shida? Wanaanza kupiga, wakianza kupiga wanashughulika na mikono. Oh, watoto wake ndio wanaenda chuo kikuu wanapigwa, wasichana wake ndio wanatoka wanashamiri, tunawapiga mimba. Niliwahi kwenda kufanya huduma sehemu moja ya Upareni. Upareni kwa Kilimanjaro, kwenye milima huko juu kabisa. Sasa lile eneo kuna mama mmoja ameapa watoto wa kijiji hiki hawatafika form 4. Kwa hiyo watoto wanasoma, wanafika la saba, wanafaulu, lakini baada ya hapo watabebwa na bodaboda zitawatia mimba watoto wa kike, hawamalizi. Nimejuaje? Tuko kwenye maombi, Roho Mtakatifu akanisemesha tu, ita wanafunzi wa sekondari wote hapa mbele. Nikaita. Wakati ninaomba Kamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni fulani. Unataka nini? Nimeshaweka agano, nimetoa sadaka, nimelipa vitu vingi sana. Watoto wa kike hawaruhusiwi kumaliza form 4 katika hichi kijiji. Kaambia sasa watamaliza. Tulipambana mpaka saa 8 za usiku, yule dada ndo akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, nikatafuta timu ya maombi kesho yake, tukaenda kwenye ule mji wa yule mama, tukapiga Yeriko usiku. Tukasukuma maombi ya kutosha, tukamaliza, tukaondoka. Baada ya ile semina, nimepata shuhuda, na mmojawapo ni yule niliyemwombea wakati alikuwa form 2, hivi ana degree, amemaliza, na kuanzia hapo watoto wakawa wanamaliza form 4 mpaka wanaenda vyuo. Yule dada ana degree, ni mwalimu, amemaliza, siku hizi inaitwa nini, education, najua wenyewe mliomaliza mashule yenu, lakini ni mtu alikuwa kwenye eneo akizuia. Sasa sijajua kwenye eneo lako nani yupo na amezuia nini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakadhoofisha mikono wakawasumbua. Sijajua kwenye eneo lako nani anasumbua na anasumbua nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakawadhoofisha mikono yao, wakawasumbua. Jana nilikwambia kwenye ile Mithali 25:4 kwamba ondoa takataka kwenye fedha. Unapokuwa unapewa fedha, unashika fedha na unatoa fedha, hakikisha unaiombea fedha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wengi wamejikuta kwenye maumivu makali ya kiuchumi, wamejikuta kwenye madeni makubwa, wamejikuta wakifilisika, wamejikuta wakipita kwenye nyakati ngumu, kwa sababu pesa iliyopita kwenye mikono yao ilikuwa na matakataka. Na wengi wa wakopesha fedha huwa wananuiza, huwa wanasema, hawataki kwamba wewe ukope ufanye nini, labda. Hakikisha hela yako unayopokea unaiombea kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Fedha inaweza ikawa connected na madhabahu ya Mungu aliye hai. Fedha inaweza ikawa connected na madhabahu za adui. Kwa hiyo fedha yoyote unayoishika, haijalishi umeitolea wapi, umeipata wapi, hakikisha unaiombea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kabla ya kutoa fedha, kabla ya kufanya chochote, ipeleke kwa mtakasaji ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Huko hapo unasema kwa kweli hayo maisha mtumishi unayosema, kama mikono kufungwa ndo mimi, kama kukosa kibali ndo mimi, kama kazini nimenyimwa kupanda cheo ndo mimi, yani kama ni kutokueleweka ndo mimi. Haya ndo maisha yangu, niko utumwani kuliko waliokuwa enzi ya mkoloni. Leo usikubali kuchomoka hapa mpaka Bwana akuhudumie kwa jina la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi mikono imelegezwa, Bwana ataitia nguvu na utasonga tena mbele kwa jina la Bwana. Haleluya. Kitabu cha Kutoka, ninamalizia hapo, tukaombe. Kutoka 17 mstari wa 11. Tumefika? Sasa wamefika, mbona msome? Soma. 1 2 3 twende. Ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli, na aliposhusha mkono wake Amaleki. Sijajua Amaleki amekushinda wapi na mikono yako imeshushwa kwenye eneo gani. Tunaenda kumsifu Mungu ambaye aliweza kuinua mikono ya Musa Israeli wake kwa imani, mikono yako ikainuliwe tena kwa Jina la Yesu, haleluya. Namwomba Mungu ainue mikono yako tena jioni ya leo kwa jina la Yesu. Simama.